Tumefurahi mashabiki pamoja kwa wingi kusupport na kuweza watu wa Morogoro kujitokeza kwa wingi, basi ni furaha kwangu mimi.
Wakati huo naomba mwakilishi kutoka Elmama tayari, Mwakilishi kutoka haya.
Bwana, upande wa benchi lenu wakina Mkenge, makocha wenu wanalalamika sana.
Wakati huo Fobi, mwanamuziki Fobi, jitayarishe.
Wanasema bwana, magoli yale ya mwanzo mlikuwa mnaogopa sana kumkaba Engineer. Kwa namna ambavyo mnawakaba washambuliaji bora Afrika, Engineer hawezi kufunga goli kama lile.
Niendelee pia kutoa shukrani za dhati kwa jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Morogoro, halikadhalika RPC wetu
Una kitu gani ambacho unaweza kusema MWAMNYETO?
Hamna, hii ndio maana inaitwa bonanza, sio kwa ajili ya kuumizana wala sio kwa ajili ya kutafuta pointi tatu kama nilivyosema mwanzo, ni kwa ajili ya kuenjoy.
Mheshimiwa Alex Mkama. Tunaona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Niendelee kutoa pongezi kwa kweli, kazi ni nzuri sana.
Kwa hiyo tumekuja hapa kuenjoy, si vita wala sio kutafuta pointi tatu.
Na tunaendelea.
Kwa hiyo hata akifunga mtu yote akifunga tu kwa sisi ni sawa, haina tatizo lolote.
Fobi popote ulipo, mwanamuziki Fobi,
Yeah.
Ndio, ni bosi wako. Goli lako unalizungumzia vipi?
wherever you are, Fobi,
Maana kafunga goli kali ujue la kushambuliaji.
Sababu goli lile pale na sababu ilipigwa cross, kakosa Baka kaupata kapiga kichwa, ni goli zuri tu basi, na msifia kwa nafasi kwa kufunga goli, lakini hatujamwachia kwamba lazima afunge, hapana.
mwanamuziki Fobi popote ulipo, Fobi,
Amebahatisha basi ndio goli lake kama hilo.
mwanamuziki Fobi,
Amebahatisha.
Amebahatisha.
Combination na baadhi ya wachezaji ambao hamchezi nao timu moja.
unahitajika
Kitu gani ambacho umeweza kujifunza, experience tupe ya kucheza na wachezaji tofauti?
jukwaa kuu. Fobi popote ulipo, unahitajika jukwaa kuu.
Wewe ni captain wa Yanga, watu walikuwa na wish kucheza na wewe.
Wakati huu ndugu zangu wa Tanzania, mageti yote yapo wazi, kwa hiyo unaweza ukapita
Vipi umekutana na wachezaji tofauti tofauti kama pale naona mlikuwa anacheza kama na kina Mbangula hivi?
Sasa ni wachezaji wa ligi kuu na najuana, tunakutana mara nyingi nyingi, kwa hiyo hata tukutana katika bonanza kama hili, huwaga tunajuana, tunacheza vizuri tu na tushazoeana.
geti ambalo unaliona liko wazi. Hii ni kwa ajili tu ya mustakabali wa usalama wa watoto wetu.
Japo wote timu moja tushazoeana kama marafiki, ndugu, tushakuwa ndugu pamoja, bonanza kama haya na pamoja, basi ndio kitu ambacho cha kushukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana, tunashikamana kwa kila hali.
Naomba sasa zoezi la ugawaji vyeti liishie hapa, lakini pia niendelee kutoa shukrani za
Neno lako kwa mashabiki sasa ambao wamefuatilia mchezo huu popote walipo.
Sasa tunawaambia tu kwamba kila tamasha hili kiwekwa basi waje kwa wingi sana uwanjani, maana hela yao 2000 yao itakuwa ni ndogo, lakini kwa watu ambao ni mahitaji ni hela kubwa sana, ambazo tunahitaji hela zao tuweze kusaidia watu wenye mahitaji na wao zaidi.
dhati kwa wadhamini wetu ambao sio mwingine Azam Media, Haya Mama kupitia Vodacom, shia sana. Lakini pia ni tumshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Morogoro mjini, Mheshimiwa Abdulaziz Abood, naye ameona
Asante sana. Shamaliza.
Matokeo mmeyapokeaje?
Tumepokea vizuri, maana wenzetu walikuwa na timu nzuri na timu bora zaidi, ndio maana waweza kushinda hii mechi ya leo.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Kubwa ilikuwa ni burudani, kwa sababu dhamira ni kurejesha kwenye jamii.
Tulikuwa na mchezo ambao ni mchezo wa hisani, ni mchezo ambao tumekuja kufurahi na wana Morogoro. Na shughuli za joto wameitikia wito, wamekuja kwa wingi na mashabiki. Nadhani mashabiki kile ule mchango ambao walitoa shilingi 2000 tu umeweza mpaka sasa, tumeshukuru. Kipato kimetosheleza, na nadhani kesho watu wanaweza kurudisha kwa jamii wale wenye mahitaji zaidi, hasa hasa mama na watoto.
Bana, ulikuwa wewe na Ibra Bacca kwenye ukuta ule, lakini striker la Diki alikuwa Engineer. Mmeshindwa kumzuia mpaka akaweka heda. Goli lake unalizungumziaje na ugumu wa kumkaba Engineer uko wapi?
Hamna, goli lake ni zuri, lakini ndio maana kwamba mechi ya hisani sio mechi ya kuumizana wala kukabana. Ukiamua kutafuta pointi tatu hata mpira mmoja agusi.
Engineer?
Lakini tumemwachia tu kwamba kuzungumza msiba goli lake, sababu alipigwa cross akawa peke yake na akaweza kupiga kichwa, mpira umeweza kuingia, basi ni namsiba goli lake zuri, lakini kwamba ni mechi kama tunarudia mechi ya hisani, kila mmoja aweza kuenjoy zaidi.
Kwa hiyo unamwambia kwamba ingekuwa ni mechi ya alama tatu asingegusa ule.
Hata mmoja asingegusa mpira.
Unawaambiaje wenzio? Limeondoka tamasha lako, limekuja la kwao, na wote lengo lenu ni moja.
Mimi naambia tu kwamba wenzangu ni mwenye support Mbeya, amekuja Dickson Job na Msheli, na kwa pia tumekuja kama hivi mimi na Zawadi. Kwa hiyo hatuweza hatuchoka. Tunaambia kila anapo sio wachezaji hao tu, mchezaji yote ambaye ataweza kufanya tamasha lake ikiwa na nafasi, basi mimi 100% nitaweza kumsupport kwa kila hali. Asante sana.
Sawa,
Ya kuisaidia Tanzania imekuwa jambo zuri. Hata sisi tunakuwa tumetoa mchango wetu kwenye kusaidia jamii. Kwa hiyo vijana wetu wamekuja kama Watanzania wengine wote wamekuja, hata wengine sio Watanzania hapa wamekuja, kwa sababu matatizo ni ya wote. Yakitokea sehemu nyingine yoyote ni inahusu watu wote.
Na Prince Dube bila shaka umemuona.
Ya, nimemwona. Ya.
Kiwango chake ni kiwango chake katika michezo
Naam. Hii mechi sio ya kiwango. Kuna mtu kaonyesha kiwango. Hii mechi sio ya kiwango. Hii mechi ni ya kufurahia tu, watu waje wafurahi, tumecheza rahisi hivyo. Kwa hiyo hakuna uchambuzi wa kiufundi hii mechi kwamba amechukua formation gani, sio kitu cha msingi. Hata mimi sikuja kuangalia hiyo. Nimekuja kama Mtanzania mwingine aliyokuja kuja kufurahi, kuona na kuchangia basi.
Bwana,
Zaka, pengine tumeona wachezaji wakija na pesa za hisani kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji. Pengine kwako kama Zaka, hujawahi kufikiria kuja na kitu cha namna hiyo?
Sio swala la mtu mmoja, hili swala ni la watu wote. Kwa hiyo akifanya mtu mwingine ukishiriki inatosha. Sio kila mmoja tena aibuke inakuwa kama hiyo kitu inakuwa kama unafikiri bendi za sikukuu kwamba ikija Krismasi kila mtu ataanzisha bendi. Hapana. Wanaoanzisha hao wengine wana support. Kwa hiyo sisi tuna support ambao wengine wameanzisha. Ni jambo zuri vile vile. Sio sifa hii kwamba na fulani naye kafanya, hapana. Akifanya mwingine unaunga mkono mnakwenda. Yeah.
Tukimalizia nje ya hili, tunaambiwa tayari mmekwisha kumalizana na Dube, kweli?
Nini?
Mmekwisha kumalizana na Dube?
Kumalizanaje?
Kwa sababu tunafahamu siku zilizopita mchezaji aliomba kuondoka Baada ya hapo akatakiwa kulipa kiasi fulani cha fedha, tunaambiwa tayari amekwisha kukiingiza kwenye akaunti.
Mbona umeruka kesi? Haujui kama kuwa na kesi TFF?
Ndio ambayo ilikuwepo.
Majibu yametoka nini? Wamesemaje TFF? Wameshatoa hukumu?
Kwa hiyo tunaisubiria kamati.
Si ndio kesi iko TFF. Mimi nadhani hiyo ndio cha kusubiri. Ilikuwa ni swala la kwenda kuuliza TFF, mbona majibu hayatoki? Hiyo ndilikuwa jambo la msingi sana. Vitu vingine vitatoka wakati ukifika. Mimi nadhani kila kitu kinawezekana kwa sababu mwisho wa siku lazima mpira uchezwe.
Ndio. Asante sana.
Bana, tuko na mzee wa VAR Mchomemapovu, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, shabiki wa kombe la shirikisho. Na kwaje?
Bana, kwanza nitake radhi. Mimi shabiki wa klabu bingwa bwana, tuheshimiane.
Kwa nini? Bana, sofa kwanza umeonaje tamasha leo la Dickson Job na Kibwana Shomari wape tabasamu Morogoro?
Kwanza ni tamasha ambalo limefana sana. Mimi kama timu Jobu nina malalamiko machache sana kwa kocha Alikamwe. Alikamwe ametunyima burudani baada ya kumtoa engineer. Kabisa. Yaani leo engineer alikuwa anaondoka na mpira wake. Palikuwa kuna hat-trick. Aisee, nimeenjoy sana. Bonge la tamasha, bonge la burudani.
Kitu gani ambacho umejifunza kwenye tamasha hili la wape tabasamu?
Cha kwanza ni power. Hii ni nguvu ya Mungu jamani. Wananchi wana power sana, wana watu. Unajua kufanya tamasha kama hili, kupiga full house sio jambo dogo. Kiukweli niwapongeze na natamani na sisi siku moja wachezaji wetu waanzishe, kwa sababu ni jambo zuri, unasaidia watu wasiojiweza, unapata hata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natamani hata siku moja atokee labda nani ule Mohamed Hussein na Shomari Kapombe waanzishe na wenyewe, na sisi wana Simba tu tunahudhuria kama hivi kuwa support, jambo zuri sana. Yeah.
Sofa
Wewe mwana Simba, lakini nimeona umefurahishwa sana na kitu alichokifanya GSM.
Hii si nani wape tabasamu. Hii ni mechi ya hisani, haina timu. Na ndio maana unaangalia wachezaji wa Simba wamecheza na wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Yanga wamecheza na wachezaji wa Azam. Kwa hiyo ni ngao ya hisani, kila mmoja alikuwa na deserve kushiriki. Yeah.
Mchome, tuzungumzie combination ambazo zimetokea leo za kina Prince Dube, wakina Engineer.
tushift kutoka huko mpaka
Ipi imekufurahisha zaidi, wakina Mbangula kufunga?
Yaani unajua Team Jobu si tuna watu. Mimi before nilikuwa Team Jobu. Team Jobu tuna watu na Team Jobu walikuwa serious kweli. Na hata hivyo washukuru Team Kibwana mechi kuwahi kuisha. Hii combination ya Dube, niliwaambia Dube hajaisha. Dube ameonesha bado ana kitu. Na hii inaonesha taswira ya msimu ujao kwamba msimu ujao utakuwaje. Yaani hichi kina Dube alichokionesha leo ni robo ya kile ambacho kitakachooneshwa msimu ujao. Msimu ujao utakuwa na balaa kubwa.
hizi taarifa za Dube kwenda Yanga zinakuchanganya?
Hapana, nilitegemea. Unajua Tanzania kila mchezaji anayetamani mafanikio lazima atamani kuichezea Young Africans, kwa sababu ni aina ya timu ambayo ipo kwenye system.
Unasemaga ukweli
Unajua, nisikilize.
unaongeaga
Mimi hapa sijaanza kuzungumzia Simba, najibu swali lako.
Like umesema Yanga.
Mchezaji yoyote anayetamani mafanikio, anayetamani rekodi, lazima atamani kuichezea Young Africans kwa sababu ni aina ya timu iko kwenye system, ni aina ya timu ina mipango, aina ya timu ambao ina viongozi ambao wana infrastructure ya mpira. Yeah.
Kwa nini umesema ni Dar wakati kuna Young Africans, lakini kuna timu nyingi, kuna Azamfc, kuna Simba Sport Club, kuna Mashujaa, nazo ni timu ambazo zinafanya vizuri Tanzania.
Tatizo ni mafanikio, kwamba wewe mchezaji target yako ni nini? Kushabikiwa au kubeba makombe? Kwa sasa timu yenye uwezo wa kubeba makombe ni Young Africans peke yake.
Urejeo wa tajiri kwenye kosi chako, usajili wa Alame Kilau unaozungumziaje?
Usajili wa Lameck Lawi jamani, ili swala nililitegemea kwa sababu mambo ya chupli chupli yameanza mapema. Unajua watu walisema kiongozi yuko serious, sio Mo karudi kusajili. Mimi nikamwambia Mo hana muda, hao wasajili ni wale wale. Huu ni ujanja ujanja. Simba ni klabu kubwa. Tuache mambo ujanja ujanja, twende straight.
Kwani lao ya mjamsajili?
Unamtaka mchezaji, unaweka hela.
Lao ya mjamsajili? Lao ya mjamsajili?
Lao tumemsajili gani? Tumeona taarifa zinapishana. Huyu anasema wamechelewa, huyu anasema tumewahi. Ina maana kwa klabu ya Simba kugombania mchezaji na kosti ni aibu. Yaani inabidi Simba tuseme kwamba tukimtaka mchezaji timu yenyewe inatetemeka. Kwa sababu gani Costa wanatuvimbia? Sisi na wao tuko sehemu moja, wote tuko shirikisho. Sio, unanielewa? Ina maana kitendo cha Simba kwenda shirikisho imepoteza heshima yake. Ina maana Costa anatuvimbia kwa sababu sisi na wao tunapangiwa ligi moja, michezo sawa. Tafsiri yake nini? Simba imeshuka daraja.
Kwa baba Sharubu na mtoto Sharubu.
Tukubali. Baba Sharubu, mtoto Sharubu. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya jamani, tuwe wapole. Mambo bado, timu bado. Tajiri ndo ameanza usajili wa ujanja ujanja huu. Usajili wa kwanza umebuma.
Costa wamevimba. Ina maana yajayo anafurahisha. Huwezi kufanya uchaguzi Instagram live ukaenda kufanya usajili wa maana. Sasa wewe viongozi wenyewe wanachagua Insta live. Haya, huo nani? Unamwona engineer leo? Engineer leo mtu wa football yuko uwanjani anatia chuma. Ukiambiwa ni kiongozi wa mpira huwezi kukataa. Huwezi kuwa kiongozi wa mpira wewe kazi yako Insta live tu. Haiwezekani. Huwezi kuijenga timu.
Lakini timu inaendeshwa vizuri na watu wengine pia.
Sikiliza, ripoti ya kuacha wachezaji unaipewa na nani? Mgunda hayupo, hatuna kocha mkuu si Simba.
Mgunda kamaliza
Hatuna kocha mkuu temporale yule na ashaondoka. Kinachofuata ni nini? Viongozi ndio wanakaa wanapanga yao. Hakuna timu duniani inaanza kuacha wachezaji kabla ya kusajili. Kinachofuata ni nini? Tumebomoa mabeki. Ndio tunaanza kumgombania Ola Mekilai. Kwa sababu gani? Mabeki tumeacha. Kama tungeanza kusajili hayo yote asingekuwepo. Unaanza kuwapa thank you wachezaji, unakuja kwenye usajili ambao hauna uhakika. Kinachofuata mnaanza kutia huruma. Simba inatia huruma jamani. Viongozi watoka kwenye media wanatia huruma Simba. Ah, jamani.